Ujambo na uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Laxy TV. Leo nimepita katika mitaa ya Tandika huku nikipokea kijiti kutoka kwa aliyekuwepo Mbagala, Ratifa. Lengo ni kuweza kukuletea habari yanayojili mtaani kuelekea homa ya mechi ya dabi ya Kariakoo katika nusu fainali ya michuano ya Azam Federation Cup. Mbungi itapigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Hapa nimezungukwa na mashabiki wa timu hizi mbili. Nikianza kulia kwangu na shabiki wa Yanga, kushoto kwangu niko na shabiki wa Simba. Naanzia Yanga kwa wananchi, nitamalizia Msimbazi kwa mnyama mwenye meno makali. Habari yako?
Bana, salama sana bro.
Leo kutakuwa na mechi majira ya saa 9 alasiri kuelekea katika nusu fainali ya Simba na Yanga. Imani yako kwa kikosi ulichokuwa nacho ni ipi?
Bana, mimi imani yangu nasema mimi nashinda yani. Kikosi changu kipo vizuri yani. Yani na mpira filimbi ya mwisho kishapigwa ndio tunajua mshindi nani yani.
Wastani wa magoli ambayo unaamini leo timu yako itaenda kuitandika Simba ni mangapi?
Bana, goli mbili tu mimi naamini goli mbili zipo yani.
Je, kuna Fiston Kalala Mayele. Je, mbele ya Inonga Baka atatizema?
Bana, leo anasema bila wasiwasi kwa sababu jamaa kamkaba mechi mbili yani kajitamba sana. Nikaona kama kamkaba striker juu zaidi au sio bwana? Yani striker bonge ya striker au sio bwana? Kamkaba kajidai sana si ndio bwana. Nimemkaba striker mkali. Naona basi nasema leo Mayele atetema mbele ya Inonga.
Na endapo Dickson Ambundo akikosekana pamoja na Saido Ntibazonkiza hakuwezi kuathiri kikosi chenu katika mchezo wa leo?
Bana, hakiwezi kuasili kabisa blaza. Kwa sababu Yanga ina kina Nkane, ina Ngushi, au sio bwana? Wakikosekana wawili yani da Yanga ni kubwa sana. Tumeona hata mechi mbili tatu hizo hao wamekosekana kina Faisal, kina Aucho na Yanga inashinda yani. Yaani kukosekana kwa wachezaji wawili hao sio ugumu kwa Yanga kushinda blaza.
Na endapo bahati nzuri ama mbaya hamkufanikiwa kuingia katika hatua ya fainali, kipi unachoweza kusema?
Hiyo yote matokeo ya mpira, yani hizo ni bahati yani kuna kwenda nusu finali na kutokubaki. Kwa sababu kila mtu anataka matokeo aende mbele. Naona bwana. Hiyo haina kusema nini wewe utakuwa umepoteza, utakuwa umeshinda, ni mambo ya mpira blaza.
Katika kikosi cha leo ambacho kinaenda kucheza bado hakijafahamika. Je, kwa wewe kama mshabiki wa Yanga unaweza ukatupangia kikosi chako cha leo ambacho unaamini huenda Profesa Nabi ataanza nacho?
Ndio mimi naweza kipanga blaza. Yaani namba 1 anasema Madiala, namba 2 anasema Shabani Juma, namba 3 Kibwana Shomari. Winga kulia anasema Lukapela Moloko, Jesus Moloko, simjua anavyoteleza blaza. Au sio bwana? Alafu udharau utapangia namba 11 Nkane, mtoto Nkane tu yule. Anacheza katikati Bangala na Aucho. Naona blaza, mbele nitampanga Mayele na Fei Toto. Nishamaliza bro.
Wachambuzi baada ya mechi ya biashara wameweza kumsifia Chico Ushindi wa Kubanza. Je, unampa imani katika mchezo wa leo kupata nafasi mbele ya kocha Profesa Nabi?
Chico Ushindi mchezaji mzuri sana blaza. Akipata nafasi atawazibu Simba. Mimi naamini kocha muamini yani. Ndio hiyo.
Nashukuru. Naomba nigeukie upande wa pili wa shilingi huku ndakutana na shabiki kindakindaki wa Simba. Lengo ni kuweza kupata tathmini fupi kuelekea mchezo wa leo. Habari yako?
Salama salama salama.
Tunaomba tathmini fupi ya kikosi ambacho unaamini huenda leo kitaanza.
Kikosi cha Simba, kikosi cha ushindi cha Simba Sports Club cha leo golini, kutokana tumepata taarifa kwamba kuna asilimia 50 kwa 50 kwamba Manula anaweza asiwepo kutokana na majeraha aliyopata kidole, na kwa hiyo golini atasimama David Beno Kakolanya, fullback ya kulia atakwenda yule dogo Patrick Zel Mwenda, fullback ya kushoto atakwenda Mohamed Hussein Tshabalala, katikati atasimama Inoki Inonga Baka akisaidiana na Joas Ochene Onyango. Juu yao atasimama Msomali, mimi namtaka Msomali, mtu ambaye hajawahi kucheka na kama ushamwona anacheka, kama una picha aliyecheka huyo mtu, basi kuna mtu anakupa hela. Saido Kanuti akisaidiana pale chini wakicheza double pivot na Muzamilu Yasin. Winga moja atasimama huyu Lali Bwali, winga moja atakwenda Pape Osman Sako. Striker naona Mugalu na mazoezini namuona kila siku akishiriki mazoezi kila siku, naona striker atasimama Chris Kope Mushimba Mugalu.
Hujamtaja kiungo aminifu, namzungumzia Jonas Mkude. Je, huenda Kukosekana kwake hakutoathiri katika mchezo wa leo?
Jonas Gerard Mkude kukosekana kwake hakutoathiri sana. Yaani kutakuwa na mabadiliko fulani, lakini hayawezi kuwa ni athari kwa Simba Sports, kwa sababu tushacheza mechi nyingi pasipokuwa na Jonas Gerard Mkude na Simba ikafanikiwa.
Kwa mechi za karibuni, Kibu Dennis Kibu D amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufunga na kuasisti. Vipi, unampa imani kuanza kipindi cha kwanza?
Yes, Kibu Dennis nampa nafasi ya kwanza kwa sababu hata katika watu niliowataja ilikuwa nafasi moja ambayo sijamalizia ni Kibu Dennis.
Kumekuwa na tambo nyingi za mashabiki wa Yanga wakisema kuwa Kibwana Shomari amekuwa akiwaweka mfukoni washambuliaji wengi wa Simba. Vipi katika mchezo wa leo?
Yule bwa mdogo huwa anafanikiwa, yani kwa upande fulani huwa anamsifu, anafanikiwa kucheza vizuri katika position yake, ila katika mechi ya leo ambayo ni mechi ya serious zaidi, sababu wanasema mechi ngumu, Simba kicheza mechi ngumu zaidi hii ya leo. Simba katoka katika mechi ngumu sana zaidi ya hii ya leo. Kwa hiyo Simba leo hana mechi ngumu, ila Yanga ana mechi ngumu kwa Simba. Kwa hiyo yule bwa mdogo kwamba amefanikiwa kuwadhibiti kwa mechi za kwanza, ila watu wataingia na plani nyingine leo ili waweze kupata ushindi. Basi
Kukosekana kwa Triple C mwamba wa Lusaka, namzungumzia Clatous Chota Chama, vipi hakutoweza pia kunyong'onyesha kikosi chenu cha leo?
tumecheza mechi ngumu nyingi bila Clatous Chota Chama mpaka tunafika robo finali.
Nashukuru. Hayo yalikuwa ni maoni na mapendekezo, huku wakizidi kutambiana, lakini labda nisikilize ahadi zao endapo mmoja akiweza kuibuka mshindi. Nikianza na mtu wa Yanga, labda atupe ahadi yake, kipi anaweza kusema?
Kwa mshindi tutafurahi, tutakuja hapa, tutazomeana hapa, tutacheka, tutakunywa kahawa nyingi hapa. Yaani wao wasikilizie kipigo tu. Sisi ndo tulivyo yani, lazima tushinde, tuje hapa tunawazodoa. Ndio zetu bro.
Huyo alikuwa ni mshabiki wa Yanga. Namgeukia mshabiki wa Simba, naye aweze kunipa ahadi endapo wataweza kuibuka na ushindi.
Ushindi kwa Simba leo kama kifo na binadamu. Yaani binadamu lazima afe. Simba leo lazima ashinde, na haidi Simba atakaposhinda leo basi wewe kesho njoo unywe kahawa tu hapo. Kama si mpenzi wa kahawa utageuka nyuma hapo, basi utafurahi. Nyuma kuna jengo kubwa hapo. Tutakaa tutakula vitu vyetu.
Mshabiki kindakindaki, jezi yake ikiwa imeandikwa Fiston Kalala Mayele, aweze kunipa tathmini kwa ufupi kuelekea katika mchezo wa siku ya leo. Habari yako?
Safi safi, salama.
Salama. Kuelekea mechi ya dabi katika nusu fainali ya Azam Federation Cup, ipi unaweza kusema kuelekea mchezo huo?
Naam. Kwanza kwa jina naitwa Halidi Manyaka. Mchezo wa leo kwa mimi kama mimi ninavyoona ni mchezo mgumu sana na una hisia kali sana. Mchezo wa Simba na Yanga sio kama acheza Simba na Ruvu Shooting. Mchezo wa Simba na Yanga unakuwa mgumu, umetawala uchawi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Yanga tutajitahidi kupata ushindi japo mechi itakuwa ngumu. Lakini najua kutakuwa na firigisu firigisu nyingi sana za hapa na pale. Ila tutajitahidi tuweze kupata ushindi kwa leo.
Endapo Fiston Kalala Mayele asipotetema, una kipi cha kusema?
Mimi kama mimi Fiston Kalala Mayele ninavyomjua kama hajatetema basi nitarudisha kadi ya Yanga.
Unasema kweli?
Naam, nasema ukweli.
Endapo Fiston Kalala Mayele asipotetema, unasema utarudisha kadi ya wanachama. Hilo lina ukweli? Je, utahamia wapi? Msimbazi?
Hapana, siwezi nikahamia Msimbazi. Nitatoka kwa muda Yanga kama siku tatu, alafu nitarudi Yanga.
Vizuri, labda tunamzungumzia Inonga Baka Varane, amekuwa akimzuia Fiston Kalala Mayele kutotetema. Leo katika CCM Kirumba, unaipi tathmini fupi ukimzungumzia beki kisiki wa Simba?
Inonga Baka ni beki mzuri, sio mbaya. Ukiona mshabiki wowote anakuambia Enoki Inonga Baka mbaya, basi huyo sio mtu wa mpira. Ila kwa leo itakuwa ngumu sana kumzuia Mayele, kwa sababu Mayele anakuwa na hamu ya kuifunga Simba kama alivyoifunga kwenye kombe la ufunguzi.
Uwepo wa viungo wengi wa Yanga, namzungumzia Sure Boy, Babu Kaju pamoja na Yannick Bangala, yupi unadhani ataanza na yupi atatokea benchi?
Kwa leo, kwa muono wangu mimi, Nabi nina imani atamwanzisha Babu Kaju, Feitoto, Khalid Aucho, Bangali Tombo kwa namna, kwa sababu Saido sidhani kama atacheza.
Na ukuta wa nyuma kule unadhani atakuwepo nani na nani? Manake umemtaja Bangala, Sure Boy, Aucho pamoja na Faisal, wote wana sifa ya viungo. Je, kuna imani yoyote ya Yannick Bangala kurudi nyuma kuwa beki na Dickson Job kumpisha?
Hapana, Dickson Job atasimama na Mwamnyeto, Kibwana Shomari, huku atasimama nani Juma Shabani.
Uwepo wa majeruhi Wa kikosi cha Simba, kwako wewe unazungumziaje swala hilo?
Simba majeruhi jeruhi sidhani kama wanaosema wote watakuwepo, ila wanaita janja janja. Ila majeruhi mimi namjua kama majeruhi anaojulikana ni Chama peke yake. Lakini hao kina Shomari Kapombe, kina Aishi Manula ujanja ujanja wao tu. Sasa sisi tushawashtukia. Hamna majeruhi wa Simba hamna.
Uwepo wa Othman Pape Sakho leo katika safu ya ushambuliaji ya Simba, vipi haitoenda kuichanganya safu yako, ukuta wako uliojenga kwa muda mrefu, still ni unbeaten, haujafungwa mechi hata moja. Vipi leo utaweza kuendeleza ubabe?
Sakho ni mchezaji mjanja mjanja, lakini sidhani leo kama atapenya. Hatopenya leo Sakho. Hatopenya.
Na endapo kutakuwa na surprise ya Morrison katika kikosi cha Simba, vipi hauna hofu na mashaka juu ya uwezo wake katika kulisakata kabumbu?
Hapana kaka, kinyago cho kichonga mwenyewe kitakutisha. Morrison sisi tumemchonga wenyewe kwa sababu hawezi kutufanya chochote. Morrison kama mtoto wetu, Morrison kama kijukuu chetu, hana kipya kwetu hadi. Hana kipya binadi.
Nashukuru. Hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa shabiki wa Yanga kindakindaki, na amesema endapo leo kama hawatovuka katika hatua ya fainali basi atarudisha kadi ya wanachama wa Yanga. Unadhani ni mchezaji gani wa Yanga ambaye huenda akapata nafasi ya kuanza katika kikosi cha Simba endapo kama angekuwa amesajiliwa?
Katika kikosi cha Yanga mchezaji ambaye anaweza kuanza katika kikosi cha Simba, tukitoa wachezaji wote hakuna mwingine zaidi ya Mayele. Mimi mwenyewe Mayele namtamani sana siku moja aje kucheza Simba.
Na endapo leo akatetema katika dimba la CCM Kirumba, utakuwa na furaha ya kumshabikia Mayele ama utakuwa na huzuni ya Simba kufungwa?
Kwanza hilo neno la kutetema halitowezekana kwa sababu ile center back mkongomani yule sio beki, yule hatari ni zaidi ya beki. Kwa hiyo endapo atapokuwepo hilo swala halitokuwepo. Mayele hawezi kutetema.
Na endapo ikatokea akatetema kwa magoli matatu, maana yake nikimaanisha anapiga hat-trick, je, utajisikiaje?
Kama Mayele atatetema leo, kama Mayele leo atatetema, kesho njoo uchukue chips mayai.
Unasema kweli?
Naam.
Chipsi mayai
Njoo uchukue chips mayai hapa.
endapo Mayele akitetema, unasema kweli?
Ya. Nakwambia
Mashabiki na wafuatiliaji wa Laxy Media na kusikia kuwa endapo Fiston Kalala Mayele akitetema nije kuchukua chipsi mayai
njoo uchukue chips mayai hapa. Mayele kama atatetema leo, bila kupepesa macho, bila kufanya nini, wewe kesho njoo kabisa.
na kabisa, basi nitawasili endapo Fiston Kalala Mayele akitetema. Na je, unaizungumzaje swala zima la usajili kuelekea katika dirisha kubwa ambalo litafunguliwa? Ni maeneo gani ambayo unadhani Simba wanapaswa kuboresha?
Simba bwana, tatizo kubwa. Simba sisi tatizo kubwa, kwanza striker wetu wengi wamechoka kwa sababu wamechoka. Kwa mfano tukimwangalia kama Meddie Kagere, Meddie Kagere sasa hivi eji imekwenda tofauti na kipindi kile. Kwa hiyo kama viongozi wa Simba wanatusikiliza, tutafute striker force mmoja wa hatari, tena ikiwezekana tufanye mshtuko wa ajabu kama tuliofanya mwaka ule kwa Morrison. Mwakani tufanye mshtuko wa ajabu, tunachukua Mayele anakuja kusimama pale juu, shughuli tunakuwa tumemaliza. Sisi ndo kawaida zetu kuleta mishtuko kwa majirani zetu. Kwa hiyo wajiandae, kama wamemrudisha Morrison kwao, tunaleta mshtuko mwingine. Mayele lazima aje.
Kibwana Shomari amekuwa ni mwiba mkali sana pindi wanapokutana na Simba na Yanga. Amekuwa akiwaweka mfukoni washambuliaji wengi wa Simba kwa madai ya mashabiki wa Yanga. Je, katika mchezo wa leo Kibwana Shomari unamwona akienda kufanya nini katika kuelekea katika mchezo wa nusu finali?
Kibwana hawezi kutusumbua kwa sababu ujue siku zote watu wanapocheza, wanapo front game, kila mtu anaangalia mapungufu. Kama kweli Kibwana sisi anatuweza, umeona bwana. Ndio maana hata game zilizopita zilienda huku bila na huku bila, lakini leo game itakavyoisha, leo game inaisha 3-1. Magoli ya Simba leo atashinda Larry Bwalya, anashinda Meddie Kagere, na goli la tatu atakuja kupinja, anashinda John Bocco, na goli la Yanga leo anashinda Feitoto. Mechi inaisha hivyo 3-1.
Kuna uwezekano wa kukosekana kwa Jonas Mkude, Shomari Kapombe pamoja na Aishi Manula. Je, huoni kama kutaleta kidogo mapungufu katika kikosi chenu cha leo chini ya kocha Francis Pablo?
Siku zote unapoenda vitani huwezi ukazitaja silaha zako. Oh, huyu bwana na KL47 bwana, mimi situmii silaha hizo, lakini vita ikianza tunatumia hizo silaha za kila aina. Kwa hiyo hayo maneno ni hapo tu kwa relax mashabiki wa Yanga kutokana na wale watu na wanajua shughuli zao. Kwa hiyo leo hao watu wapo. Yaani usipate shida wewe, baadaye saa 9:30 ikifika kakae kwenye kideo utawaona hao watu. Na matokeo ni hayo.
Ukitazama tathmini fupi, imani yako inakutuma kocha wa Simba ataanza na washambuliaji wawili ama mshambuliaji mmoja, na washambuliaji ambao unawapa imani kuanza katika kikosi cha kocha Martin Pablo?
Washambuliaji wetu ni wale wale. Anaanza leo, anaanza Mugalu, atasimama na John Bocco. Baadaye kipindi cha pili anatoka Mugalu, tunatia Kagere, zinasimama pacha mbili. Yanga lazima apotee.
Nashukuru na asante kwa mahojiano.
Inshallah.